Kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa siku ya Jumatano nchini Iran baada ya shambulio lililohusishwa Israel atazikwa leo Ijumaa nchini Qatar alikokuwa akiishi uhamishoni, huku Iran na washiriki wake wakitayarisha majibu yao makali dhidi ya Israel. Baada ya sala rasmi ya mazishi iliyobugikwa na wito wa kulipiza kisasi ambayo iliwaleta pamoja maelfu ya watu siku ya Alhamisi mjini Tehran, sala nyingine itafanyika katika msikiti wa Imam Muhammad bin Abdel Wahab, mkubwa zaidi katika mji mkuu wa Doha. Hamas ilitoa wito wa siku ya hasira kuashiria mazishi ya kiongozi wake wa kisiasa na kutaka maandamano ya hasira kuondoka kila msikiti baada ya sala kubwa ya Ijumaa. Ismail Haniyeh, kulingana na Hamas, atazikwa katika kaburi huko Lusail, kaskazini mwa mji mkuu wa Qatar, huku raia pamoja na viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu wakishiriki maombolezo hayo. Ismail Haniyeh mwenye umri wa miaka 61 aliuawa siku ya Jumatano na kilipuzi kutoka angani, kulingana na vyombo vya habari vya ndani, katika moja ya makazi yaliyotengwa kwa maveterani kaskazini mwa Tehran baada ya kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Iran, Hamas na Lebanon Hezbollah waliishtumu Israel kwa mauaji hayo, lakini kwa mujibu wa jeshi la Israel, shambulio pekee lililotekelezwa usiku huo huko Mashariki wa Kati ni lile lililomuua Fuad Shukr, kiongozi wa kijeshi wa Hezbollah katika viunga vya kusini mwa Beirut. Gazeti la New York Times liliwanukuu maofisa watano wa nchi za Mashariki wa Kati wakizungumza kwa sharti la kutotajwa majina, lilisema Ismail Haniyeh aliuawa kwa bomu lililofichwa kwa takriban miezi miwili katika makazi aliyokuwa akiishi, akilindwa na walinzi wa usalama na sehemu ya eneo kubwa lililoko katika kitongoji cha hali ya juu kaskazini mwa Tehran. Hayo yakijiri, rais wa Marekani Joe Biden ameahidi katika mazungumzo yake ya simu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku ya Alhamis usiku na kumhakikishia kuwa Marekani iko tayari kulinda usalama wa Israel dhidi ya vitisho vyote vya Iran. Lakini pia makamu wa rais wa Marekani na mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris alijiunga pia na mazungumzo hayo, na kwa pamoja wakasisitiza kuwa juhudi zinaendelea ili kupunguza hali ya mvutano mkubwa huko Mashariki ya Kati. Hata hivyo, hali ya wasiwasi bado imeendelea kutanda katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu wa Israel, Tel Aviv, kufuatia vitisho kutoka kwa makundi ya Hamas, Hezbollah na Wahuthi ambayo yanafadhiliwa na Iran.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ashhadu. Allahumma innahu wa inna la najidu min dunika.